Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha darasa la aina mbalimbali juu ya swala zima la dua na nyiradi za aina mbalimbali. Lakini siku ya leo hapa tunakwenda kutazama uradi ambao uradi huu utakusaidia katika kukunusuru mambo mengi ambayo yanakuandama. Na uradi wenyewe ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Uradi huu tunataka tuutazame katika mfumo wa namna gani. Mtu yoyote ambaye amekumbwa na kesi kubwa, kesi nzito, pengine umeletewa taarifa, umeletewa samansi, unahitajika, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nakupa njia hii ndugu yangu ya kukupa ushindi dhidi ya dhalimu ambao wanakuandama, ambao wao pengine wanakufanyia dhuluma za aina mbalimbali, basi Mungu atakupa ushindi kwa idhini na utukufu wake. Utatumia hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utafanya vipi sasa? Maana yake itakuwa ni njema zaidi ukiifanya baada ya salati ya Isha. Baada ya Isha utakaa kitako. Baada ya kukaa kitako, kisha baada ya hapo utatia nia zako pale kwa kufanya istighfari mbalimbali. Baada ya kufanya istighfari tayari, kisha baada ya hapo istighfari itakuwa vizuri ukifanya mara 33. Kisha baada ya hapo mtakie rehma. Kisha baada hapo mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 33. Kisha baada ya hapo mtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 33. Kisha baada ya hapo utasimama kwa kutekeleza qadhahul haja ya rakaa mbili, qadhahul haja ya rakaa mbili. Baada ukishafanya qadhahul haja ya rakaa mbili, rakaa ya kwanza utasoma Ikhlas qul huwallahu 20, hiyo rakaa ya kwanza. Na rakaa ya pili utasoma Ikhlas 40. Sasa wakati umekwenda sijda katika rakaa ya pili, sijda ile ya mwisho, ili ukae atayatu, ukae kikao kidogo pale sasa, kabla ya kukaa hatayatu, wakati uko pale katika sijda ile ya mwisho pale, ndio unahitajika useme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utasema maneno hayo mara 41 ukiwa katika sijda ya mwisho, mara 41. Wakati ukishasema mara 41, kisha pale pale ukimaliza mwambie Mwenyezi Mungu pale pale, ya Rabbi, ninusuru mja wako kama ulivyomnusuru Nabii Yunusi, nami naomba uninusuru. Kama huko ninakokwenda kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Ukimaliza kisha baada ya hapo rudi katika atayatu, kisha baada ya hapo mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kawaida yetu, kisha toa salamu, geukia kulia yako, kisha maliza na kushoto. Kisha baada ya hapo ukishamaliza mtakie rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100.
Ukishamaliza kumtakia rehma Mtume Muhammad SAW mara 100, kisha nyanyua mikono yako kwa unyenyekevu. Nyanyua mikono yako kwa unyenyekevu. Tunaposema mikono yako kwa unyenyekevu, kuna mwingine ananyanyua mikono kwa unyenyekevu, yuko hivi, lakini ninaposema kwa unyenyekevu, weka mikono yako igusanishe namna hii, kisha hitimisha dua yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, ukienda katika kesi yako, ukienda katika shura yako hiyo unaohitaji ushindi, basi Allah atakunusuru dhidi ya madhalimu ambao wanahitaji kukufanyia uadui ama kukufanyia udhalimu wowote huko unakokwenda. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.